Mpaka mwisho. Pia huu ni mwezi ambao kwamba tunatakana tukithirishe ibada, shahru dua da'watun mustajaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika watu ambao kwamba thalathatun la turaddu, kuna watu ambao kwamba dua zao hazirudishwi. Mmoja wapo ni asaimu hatta yuftir, ni mtu ambaye kwamba aliyefunga. Kwa hivyo ukifunga wewe ujue kuwa una dawa mustajaba. Tukitoa tahdhir, tukitaka kuingia katika ibada, tuna changamoto kubwa ambayo kwamba tuko nayo ya teknoloji, nayo ni kuwa na simu na WhatsApp na Facebook na nyinginezo. Kwa hakika hivi ni vitu ambavyo kwamba vinasumbua binadamu. Hata utamuona mtu anaweza kuwa amekaa msikitini anasoma Qur'ani, lakini akishaingia katika simu atawacha ile Qur'ani. Kwa hivyo sisi tukitaka kufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lazima tujiweke mbali na hizi social media au tuzitumie kwa njia ambayo kwamba zitakazotuletea thawabu. Utakuta kuwa tunaweza kutumia masaa mengi sana katika hii tawasul alijtimai, hii social media, lakini huwezi kutumia dakika 25 au 30 kusoma Qur'an. Juzuu moja inakuhitaji wewe kuwa na dakika 25, utakuwa manake umemaliza kusoma Qur'ani juzuu moja. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie dua zetu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila ibada ambayo kwamba tukaifanya fi mizani hasanatina. Katika aljuzu thani, kipande cha pili ambacho kwamba